Vijiji 9,200 sasa hivi 48. Tumebakiza vijiji takriban 3,001. Sasa Mheshimiwa Rais na serikali imeshatoa fedha shilingi bilioni 851 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 3,000 vilivyobaki. Lakini sambamba na vijiji tumepata fedha kutoka serikalini zaidi ya shilingi bilioni 167 kwa ajili ya kuanza kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyobaki. Tuna matumaini Watanzania ambao hawajapata umeme bado Mheshimiwa Rais na serikali yake anawakumbuka. Mkae vizuri, mfanye wiring kwenye nyumba zenu. Kuja kufika Juni mwakani vijiji vyote 12,268 vya Tanzania bara vitakuwa vimeshapata umeme. Hadi sasa kuna vitongoji 24,000 vina umeme, bado vitongoji 47,000 ambavyo navyo tunapelekea umeme. Kwa hiyo wananzengo wa Chato, wananzengo wa Biharamulo, wa Ruvuma, Mtwara na maeneo mengine, vijiji ambavyo bado havijapata umeme vinakwenda kupata umeme kuanzia mwezi ujao. Vitongoji ambavyo havijapata umeme kunakwenda kupata umeme kuanzia mwezi wa 8. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu mhesabu Tanzania inakuwa Ulaya kiumeme. Wale wakandarasi wanaotekeleza miradi, kwa heshima ya mkutano huu, na nilikuwa napita tu, lakini kwa sababu bado nasimamia masuala ya nishati, nimeshawataka wamalize kazi zao tarehe 30 mwezi huu, na watamaliza kazi. Wakandarasi wengine wanaanza mwezi ujao, nao watachukua miezi 12 kukamilisha kazi zao. Kwa hiyo mkandarasi atakayesuasua tunamnyang'anya kazi. Ambaye atafanya kazi vizuri anaendelea na kazi. Hatumnyang'anyi kazi tu na kumkata 10% ya malipo yake na kumchukulia hatua za kisheria.